Na kwenye hizo kazi kuna vitu vingi sana alivifanya, pengine labda zile moment ambazo bado utabaki kuzikumbuka kwake yeye.
Asante sana mdogo wangu Nteze kwa kulianzisha jahazi hili, na kama ambavyo amesema, baadaye Mahasa Mawazo atakuja kutujoin tunapoendelea kutoa faraja, lakini kwenye sherehe ya mwisho ya mpendwa wetu Fredy Kiluswa.
Ni nyingi sana kwa sababu Fred alikuwa ni mmoja kati ya vijana wangu. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingi alivifanya na vingi tunamkumbuka. Kiukweli naweza nikasema kwamba ni pigo kubwa sana, ni pigo kwenye tasnia, ni pigo kwenye baadhi ya maproducer ambao wamefanya naye kazi, na Fred kiukweli tumepoteza jembe, tumepoteza jembe lingine, tumepoteza jembe lingine.
Nitoe tu taarifa ambayo tunayo mpaka sasa. Mgeni rasmi ni naibu waziri wa sanaa na michezo, ndugu yetu Mheshimiwa Mwanafei
Yeah.
Tukitazama tuna mlolongo wa misiba ambayo tayari tumeshazika, tumemzika tulikuja tulimzika baba yetu Pembe, tukaja tukamzika mama yetu Grace Mapunda, kama sikosei, jana tumemzika tena King Kiki na leo tunakuja kumzika Freddy.
Selemani Juma, ambaye muda wote kuanzia sasa atakuwa pamoja nasi kwenye viwanja hivi, na kwa namna ya kipekee kabisa mwili utakwenda kuwasili pia muda mchache ujao. Kwa hiyo tujiandae, tuwe na ustahimilivu, tuwe na subra ili tuweze kumsindikiza mpendwa wetu.
Nini ambacho tunapaswa kujifunza kutokana na hii misiba ambayo imefululiza kwa upande wetu?
Naitwa MC Gabi, niko hapa kama pia msanii wa sanaa ya maigizo.
Cha kwanza tunatakiwa kujifunza ni kwamba tujue kwamba kifo kipo, na cha pili tuwe na hofu ya Mungu.
Once again naomba niwaambie pole, lakini mkitambua kabisa kwamba hii ni safari yetu ya kwake imefika, kama ambavyo imewafika za wengine, basi tujiandae kwa ajili ya safu yetu ambayo inakuja huko mbeleni.
Kwa hiyo tuishi, lakini tuishini katika hofu ya Mungu na tuweze kumrudia Mungu jamani. Hatujui kesho yetu, hatujui nani atafuatia, hatujui nani ataenda leo, ataenda kesho. Kwa hiyo mimi napenda tu kusema wasanii wenzangu pia tusijisahau, tusiishi tukalemewa na maisha ya kistaa, tukajiona sisi hakuna kufa.
Nitoe tu jiografia ambayo imekwisha tolewa. Kuna sehemu ya kujistiri, sehemu ya kujihifadhi ambayo ipo maeneo kule uwanja wa basketball.
Tupate mifano na Mungu ameweza kutupa mapigo haya, tujifunze kikamilifu na tujue kwamba kuna maisha mengine baada ya ustaa na kuna maisha mengine kama hivi, na kifo kipo.
Kwa hiyo kina mama na kina baba tukielekea huku, kuna majanga wanajirusha kabisa, tunakwenda kujihifadhi pale, kujistiri, alafu tunarudi kuendelea na ratiba ambayo ipo mbele
Kwa hiyo tuishi katika hofu ya Mungu. Hicho ndio kikubwa naweza
Nini cha
yetu.
kuongea.
mwisho uliwahi kuzungumza naye marehemu?
Viti vyeusi ambavyo viko hapo karibu na eneo ambalo jeneza litakwenda kukaa ama kuwekwa.
Ni vitu vingi sana. Cha kwanza nilikuwa naweza kumsihi vitu vingi kwa sababu mimi ndio nilikuwa najua safari yake anataka afike wapi.
Okay.
Na alivyoenda kifikia muda Fred alikuwa anaonekana Azam katika series kama tatu.
Hivi viti vyeusi ni kile kizazi, generation ya mpendwa wetu Freddy. Bila shaka mnajifahamu
Yeah.
Na mpaka ikafikia muda ikawa inarudiwa lawama, akanipigia akaniambia, "Madam, yani mwanangu sasa hivi mimi yani hivi yani naojiona kabisa ninapoenda kule ninapopataka."
generation ya mpendwa wetu. Kuna kile kizazi ambacho kimeingia kwenye tasnia, generation yake ama Gen Z unaweza ukawaita, basi ndivyo sehemu ambazo inatakiwa ichukue nafasi hizi hapo.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba alikuwa na yeye ameshaona kwamba ndoto yangu hapa inapoenda ndio nilipokuwa napataka mimi.
Kwa hiyo mnajifahamu.
Kwa hiyo hata kama hajafikia malengo yake, lakini alikuwa ameshafikia ile malengo yake yameshaanza kuonesha mwanga.
Angel, wewe sio generation wewe mwaka basi mnajifahamu.
Jamani, naweza nikasema kwamba huu ni mshumaa ambao umezimika, ni nguvu kazi ya vijana, kwa sababu tasnia inahitaji vijana, tasnia inahitaji watu.
Nilikuwa naomba kama mmekwisha mjianze kushahidi kwenye maeneo ambayo mmeandaliwa. Na wakati huo, mwisho wa mwaka una mambo mengi jamani,
Sio kila siku tutakuwa sisi tu, lakini vijana kama wale wanavyoingia wanaweza kuonesha vipaji vyao na wanapendwa, wanatokeza.
mwisho wa mwaka una mambo mengi, lakini hatujui kesho yetu.
Sisi tunafurahi kama watu ambao ni waasisi, lakini naweza nikasema kwamba
Lakini katika jina lipitalo majina yote, mimi binafsi
jembe limeondoka. Ni kijana mchapakazi,
Umezima.
na nifikiri na wewe pia, unatakiwa uombe
mshumaa wake umezimia. Asanteni.
Asante sana.
na ukiamini katika
Pole.